Hello guys, leo tutaangalia namna ya kuseti WhatsApp yako, yani vile ambavyo vinavyotumwa katika magrupu au kwa wadau visiingie moja kwa moja kwenye storage ya simu yako mpaka wewe uvi-approve au uvi-download. Sasa twende hatua kwa hatua tuelewane namna ya kuseti setting hii. Moja kwa moja ingia katika application yako ya WhatsApp. Ukishaingia katika application ya WhatsApp, baada ya hapo ingia katika vidoti vitatu juu kulia. Ukishaingia bonyeza chini kabisa kwenye setting. Baada ya hapo shuka chini hadi kwenye kipengele cha storage and data, ambapo chini kuna network usage na auto download. Ukishabonyeza hapa utakuja kwenye hapa chini kabisa kuna media auto download, voice message are always automatically downloaded. Hii inajulikana kwamba zile message sauti huwa moja kwa moja zikitumwa zinajidownload kwenye simu yako. Kwa hiyo wewe cha kufanya utaona hapo kwenye when using mobile data hakikisha kuna no media, na when connected on wifi hakikisha kuna no media, na when roaming hakikisha kuna no media. Kwa mfano ukibonyeza hii ya mwanzo utaona when using mobile data, kwa maana nataka kitu gani kidownloadiwe. Kama nikiwa nimewasha data yangu basi nitabonyeza hapa nataka picha zote zidownloadiwe. Umeona? Kama nataka zote pia nitabonyeza tiki vivyumba vyote hivi, videos pamoja na document, kwamba nikiwa nimewasha data yangu basi picha, audio, videos na document zidownloadiwe. Umeona? Sasa mimi sitaki, ndio maana nimekaa nimeviweka off vyote moja kwa moja kwa sababu vinalia bando. Na hii ni njia rahisi ya kufanya uweze kuishi na bando lako kwa muda mrefu. Ukija kwenye kipengele cha pili kwamba when connected on wifi, basi ukiwa umewasha wifi, umeconnect mtandao kupitia wifi, kitu gani kidownloadike ndio utabonyeza hapa. Kama unataka videos zote zidownloadike wakati kuwa umeconnect wifi, utabonyeza hapa kwenye videos, kama videos ziingie pindi ambapo nitakapokuwa nimeconnect wifi, au document utaclick hapo. Kama vyote kwa pamoja utaclick vyote. Kwa hiyo mimi pia sitaki, kwa ndio maana nimevizima vyote mpaka nitakapokuwa nimeamua mwenyewe kuclick one after another ili viingie katika simu yangu. Lakini pia kuna when roaming hapa ya vile vile kama utakavyo apply kwenye when using mobile data na when connected on wifi. Natumai hili ndio somo letu la leo. Kwa hiyo hakikisha una subscribe na like na share na comment ili uweze kupata mbinu mbalimbali za namna ya kuchezea simu yako na namna ya kuset settings tofauti tofauti ili uweze kuwa mahiri kabisa katika kutumia kifaa chako na kisikuchanganye kona yoyote ile. Kwa hivyo hiyo ndo namna ambayo itakusaidia wewe kuhakikisha storage yako ya simu inaendelea kukaa vile vile pasina kuongezeka na vitu ambavyo hauvifahamu, kwa sababu muda mwingine unakuta kuna magrupu ambayo hayana ule utaratibu mzuri, zinatuma picha za ovyo, kwa hiyo zikiingia moja kwa moja zinaenda kujihifadhi kwenye simu yako, umeona? Kwa hivyo hiyo ndo namna nzuri ya namna ya kuzuia pictures, audios, documents zisijidownload pindi ambapo haujaziruhusu. Asanteni na karibuni tena katika channel hii ya Fixware TV.